Alhamdulillah. Basi nawageukia wanangu, nafikiri mengi tumeyazungumza tukiwa nyumbani katika malezi, ila leo ni kuhitimisha tu. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza. Naomba katika maisha yenu ya ndoa mumtegemee Mwenyezi Mungu, mumtegemee Mwenyezi Mungu. Kila muamkapo asubuhi, pigeni goti, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Kwa kweli leo watu wote si mnaona ukumbi umejaa huu, wote wana furaha, ni ushahidi kwamba wote wamefurahi. Sasa ili mwafurahishe, ni nyie mtakapoishi vizuri, lakini mtakapopenda kuwakasirisha ni kwamba siku mbili tu ambie nenda kwenu, nenda kwenu. Hapo sasa ukitaka kumwambia nenda kwenu, unawaita watu wote hapa. Ile uliyoiona pale ni kamati ya kufanikisha shughuli yenu. Kwa hiyo endapo mnataka kuivunja, mtafute kamati, mtulete hapa hapa ukumbini, mje mtuambie, jamani, leo tunaachana. Mtaweza hilo? Sasa kama hamtaliweza, naomba mkaishi kwa amani na utulivu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Jingine, umeona watu wote waliojaa hapa ndani ni watu na shughuli zao, lakini wameacha vitanda vyao, shughuli zao, wengine wametoka mbali, lakini wamekuja kwa ajili ya shughuli. Sio kesho baba mama anakuaga naenda kwenye shughuli, unamwambia a, sitaki usiende. Ingekuwa mama yako hatoki, watu wote wasingekuja hapa, lakini kwa kuwa wanatoka, ndio maana umeona watu wote wamejaa hapa. Kwa hiyo mtakaposikia shughuli, ni msiba, ni harusi, ni mgonjwa, tokeni muende. Haya ndio malipo haya. Mmenielewa wanangu? Basi niwatakie kila la heri katika maisha yenu ya ndoa. Kikubwa mumtegemee Mwenyezi Mungu. Sina mengi, alhamdulillah.